Tunawashukuru sana halmashauri sababu barua ya kutualika Mafia, kumbukumbu zangu ni kwamba ilisainiwa na kaimu mkurugenzi. Wao ndio wametuambia kwamba jamani, kuna maeneo ya uwekezaji, njooni mje miaone huku Mafia. Kwa hiyo tunashukuru halmashauri kiongozwa na mwenyekiti Bwana Juma Salum, mkurugenzi na madiwani wote pamoja na watendaji wa halmashauri. Zaidi ya hapo pia tunakushukuru sana DC kwa ziara ambayo mliandaa, ziara ya uwekezaji. Tumeona eneo ambalo tumeonyesha interest ya kuja kuwekeza Mafia uzuri. Na baada ya hapa tutakaa na wenzangu katika kufanya maamuzi. Lakini DC nadhani na pia mwenyekiti pamoja na mkurugenzi nadhani utafahamu kwamba ziara hii ilikuwa ifanyike kama kiasi miezi miwili iliyopita, lakini kutokana na sababu mbalimbali ikawa imeshindikana. Katikati hapo wakatoka watu wengine wakaonyesha interest ya huu mradi tupeleke kwenye maeneo yao, lakini tokea tulipopata maombi kutoka maeneo mengine, simu yangu kila siku kama sio DC atakuwa ni mkurugenzi au atakuwa mwenyekiti wa halmashauri. Kwa bwana, please, tafadhali tafadhali bwana, huo mradi usiupeleke popote isipokuwa Mafia. Eneo lipo, tustahamilieni kidogo tu na mambo yetu wenyewe ya kiutawala, tukimaliza mje mliaone. Kwa hiyo nawashukuru sana madiwani kwa kutunga mkono, kwa kulitia nguvu hili jambo. Kwa hakika kwa commitment ambayo tumeiona kuanzia uongozi wa wilaya, DC, mkurugenzi, mwenyekiti na madiwani.
Sisi tumekuja la kwanza kujifunza maeneo ya uwekeza, maeneo vivutio vya utalii vilivyoko hapa Mafia. Tumevisoma ni vingi, tumeviona, tumevitangaza, lakini kwa kuja sisi na kuviona tuna uwezo wa kutengeneza narrative vizuri zaidi ili tuseme kile ambacho na sisi tumekishuhudia. Kwa hiyo tuko tayari kabisa kuzunguka na kuweza kujifunza kutembelea vivutio hivi. Cha pili, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni kutafuta fursa za uwekezaji. Mkurugenzi wa halmashauri amesema kwamba fursa ni nyingi, lakini fursa hazisomwi tu kwenye vitabu. Ni vizuri ukaziona, ukaongea na walio nazo, ukaziona vizuri, ukazitengenezea story na ukazitengenezea namna ya kuziuza, ili hata tunapoongea na wawekezaji waweze kujua namna bora ya kuwekeza na faida zilizopo katika maeneo haya. Lakini cha tatu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni kukutana na wawekezaji waliopo katika kisiwa cha Mafia. Tunajua wako watu ambao wana miradi yao, wapo watu wana mahoteli, wapo watu wana maeneo ambao wanahitaji kuwekeza, na nimejifunza kwamba kuna watu ambao tayari wanafuga jongoo bahari wale. Ni biashara kubwa sana. Sasa na sisi tukasema hebu tuende tukaone maeneo haya wanaofuga jongoo bahari, ili tuweze kuangalia namna bora ya kuwasaidia kupackage biashara yao ili waweze kutengeneza faida zaidi. Lakini kikubwa, kwa sababu sisi ni bodi inayohusika na kutangaza, tumesema ni muhimu sana tukahamasisha namna bora ya kutangaza utalii wa Mafia. Mafia ni kisiwa ambacho kiko very unique duniani. Naamini kabisa nyinyi mnafahamu ya kwamba mbali na huyu anaitwa Potwe. Potwe kuna maeneo mengi au activity nyingi ambazo unaweza ukazifanya za kuweza kutangaza utalii kupitia huyu Potwe. Kumuona tu ni kivutio tosha, lakini kuogelea naye. Kwa wale ambao umeangalia ile video inayotangaza utalii Tanzania, moja kati ya eneo kivutio kikubwa ni ile kuogelea na Potwe. Naamini mkurugenzi umesema tusiwaache, tumeanza na Mafia na tutaendelea na Mafia.
Ndugu zangu viongozi wa bodi ya utalii, mkurugenzi amezungumza, mtulee, mtutangaze, mtusaidie kututangaza huku. Tuna vituo vingi vya utalii, mmezungumzia Papa Potwe, lakini tuna bahari ambayo safi haijachafuliwa. Mtazunguka mtaona bichi ya huku sio sawa na bichi zingine, huku ni safi kabisa. Lakini vile vile tuna mnara mkubwa sana huko Kanga, mtaenda kuona. Kuna mji ambao ulizama wa zamani. Kuna hoteli za kitalii ambazo mtakwenda mtaziona. Kwa niwaombe sana tuendelee kuwekeza, bado hatujafikia kile kiwango ambacho tunahitaji kifikiwe. Ndio maana nyinyi mpo na sisi tupo, tunaomba mtusaidie sana watalii waje wawekeze kwenye fukwe, Kwenye hoteli za ufukweni, lakini michezo ya ufukweni. Tunaomba mje mwekeze kwenye viwanda vya samaki, kuchakata samaki, kwenye viwanda vya barafu, kwa sababu huku samaki ni wengi sana. Lakini vile vile mje mtusaidie kwenye kuwekeza ufugaji wa majongoo bahari. Mkurugenzi umesema hapa, na kweli tuna Mpogo Investment, mzee mmoja ambaye yupo anafuga majongoo bahari, na sasa hivi ndo anavua wale majongoo, na kilo ya jongoo bahari inafika 200,000 kiuza, na wale wanafugwa kwa muda wa miaka 2 ndio wanakuwa wako vizuri. Kwa hiyo tukiwekeza kwenye ufugaji wa majongoo bahari pia tunakuwa tumehifadhi mazingira ya bahari. Niwashukuru sana kwa kuja sasa kuona namna ya kuja kuwekeza kwenye hili jambo letu ambalo mmekuja nalo hapa, kuwekeza katika masuala mazima ya kuandaa viwanja vya michezo ya, na hasa sisi tunaita kama AFCON. Ukitaja AFCON hapa ndo wanakuelewa mwenyekiti, maana tulishaizungumza kwenye vikao, tukazungumza kwenye baraza, na umezungumza mwenyekiti, kuna sehemu nyingine wanahitaji, na mimi na declare kwamba ni kwetu kule. Kule ni kwetu. Lakini niliwaambia kwenye baraza, si kwetu, nilikwambieni. Sasa nikwambia hivi, tusianze nenda rudi nenda rudi. Mimi kule kwetu, lakini natamani iwekweze wapi? Hapa Mafia. Na wenzenu kule kule kwetu kule tayari wametenga eneo lipo. Kwa mimi natamani maadamu tumeamua kushikamana hivi ili swala liende litekelezwe. Tupo sawa? Tuwatie moyo. Tupo sawa, waheshimiwa madiwani mpo, watumishi tupo sawa? Tuwatie moyo hawa wawekezaji, tuwatie moyo, tushirikiane nao, jambo liende. Jambo likishaenda sasa ndio mtajua kwamba kumbe wilaya ilikuwa na maana hii. Kumbe mwenyekiti wa bodi alikuwa na maana hii. Kumbe mkurugenzi wa halmashauri alikuwa na maana hii. Kumbe mwenyekiti alikuwa na maana hii. Kumbe madiwani alikuwa na maana hii. Hata wananchi watasema kweli kuna viongozi ndani ya wilaya hii.
Kwanza kabisa namshukuru na kumpongeza sana Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutuanzishia Royal Tour ambayo kwetu sisi ni njia. Sisi Mafia sasa hivi tunapita kwenye njia ambayo Mheshimiwa Rais ameshaianzisha ambayo ni Royal Tour. Tunataka tutangaze utalii na kuhamisha uchumi wetu kutoka katika njia zingine za kiuchumi katika uvuvi tuende kwenye utalii, lakini tumeona tuna fursa kubwa sana za kukuza utalii katika eneo letu. Sisi Mafia bado ni wachanga katika swala la utalii, lakini vivutio vyetu vya utalii ni vingi, havina kifani. Yaani vivutio vya utalii vilivyopo na idadi ya watalii tunaopata haviendani. Fursa ni kubwa sana za uwekezaji katika masuala ya utalii. Bado tunahisi tunaweza tukapiga hatua, kwa sababu hapa kuna mwenyekiti wa bodi, lakini hapa pia kuna mkurugenzi wa bodi na kuna wakurugenzi wengine ambao kimsingi kwamba ndio wenye maamuzi na bodi na katika masuala ya utalii. Niwaombe mukiingize kisiwa chetu katika miongoni mwa maeneo yenu ambayo mnawalea katika kukuza utalii.
Kwa hiyo kwa niaba ya wananchi wa Mafia nitoe shukrani ya dhati kabisa kwa bodi ya utalii. Mie shukrani yangu haitokani na hii ziara tu peke yake. Mimi binafsi, ukiacha hizi shughuli za kisiasa, ni mwaka wangu wa 4 nahudhuria maonyesho ya site Dar es Salaam. Nafikiri kwa mwaka wa pili mfululizo tumeona alama ya Mafia kwenye bana za maonyesho ya site Dar es Salaam. Ni kielelezo sasa kwamba angalau Mafia ipo masikioni. Mwanzo tulikuwa tunalalamika, ukiangalia slogan ya TTB, picha na kila kitu, Welcome to Tanzania, home of Zanzibar, Kilimanjaro and Serengeti. Hauwezi ukaona vitu vingine ambavyo yapo kwenye maeneo yetu. Tukawa tunafikiri wakati fulani kwani maeneo yetu ni marginalized, lakini tunadhani miaka mitatu iliyopita sasa tumeona na sisi tupo kwenye ramani. Kwa hiyo hilo linanifanya kwa dhati kabisa nishukuru bodi ya utalii kwa dhati kabisa, na tunaona sasa tunapiga hatua kubwa. Lakini kwa hii ziara ya leo, mkuu wa wilaya amesema hapa, sio jambo dogo. Hawa wazee wote na mamlaka yao na majukumu yao ambao wameaminiwa na nchi kukaa kwa siku 7 Mafia, nadhani ni mara ya kwanza tangu nchi iumbwe. Kwa dhati kabisa niseme tunashukuru sana.
Inawezekana hatuna cha kuwalipa, lakini wote sisi tunaamini kwenye Mungu. Basi inshallah